Jarida la michezo na burudani, tukiangazia michezo zaidi, tunaelezwa kuwa biashara ya jezi inafaidisha sana nchi za Ulaya, lakini hapa nyumbani hali ni tofauti, licha ya klabu ya soka ya Simba kushtukia hilo. Je, hali hii ikoje? Mwandishi wetu Anwar Mkama anatujuza kwa kina.
Soka ni moja ya michezo tajiri duniani kama ilivyo kwa mchezo wa ngumi, mbio za magari, langalanga pamoja na mpira wa kikapu. Dunia imeshuhudia uwepo wa wachezaji mahiri duniani ambao wamekuwa wakiingiza fedha nyingi kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, walikuwepo pia Ronaldo de Lima, Thierry Henry, David Beckham na wengine wengi. Ukiachilia mbali wachezaji hao, lakini dunia imeshuhudia uwepo wa klabu tajiri kabisa. Hapo huwezi kutoitaja Real Madrid, Manchester United, Barcelona, Chelsea na nyinginezo. Klabu hizi zimekuwa zikiingiza kipato kupitia vitu mbalimbali kama vile mikataba inayoingia na kuuza kwao jezi ambazo zimekuwa zikitumiwa na klabu hizo katika misimu mbalimbali. Hivi karibuni Manchester United ya England iliingia mkataba mnono na kampuni ya vifaa vya michezo ya Ujerumani Adidas ya kuvaa jezi zinazotengenezwa na kampuni hiyo. Mkataba huo unaharimu kiasi cha paundi milioni 750. Hapo awali mashetani hao wekundu walikuwa na mkataba na kampuni ya Nike ambao ulikuwa unaifanya klabu hiyo kupata paundi milioni 30 hadi 40 kwa mwaka. Real Madrid nayo kupitia kwa Adidas ambayo ina mkataba nao tokea mwaka 1998 hadi 2020 imekuwa ikijipatia paundi milioni 38 mpaka 49 kutokana na kuvaa jezi za kampuni hiyo. Wapinzani wao wa jadi Barcelona wamekuwa wakipata kiasi cha paundi milioni 33 mpaka 43 kutoka kwa Nike ambao wana mkataba nao kuanzia mwaka 1998 hadi 2018. Katika kujiingizia fedha zaidi, Arsenal iliamua kuachana na Nike na kuingia mkataba na kampuni ya Puma, ambapo mkataba unaoipatia Arsenal paundi milioni 30 kwa mwaka ulisainiwa. Kiasi hiki cha fedha kimezifanya klabu hizi kubwa kuwa na jeuri ya kusajili mchezaji yoyote duniani, lakini pia kuweza kutoa mataji ndani ya ligi zao na nje. Barani Afrika mambo ni tofauti. Klabu nyingi zimeshindwa kujiingiza kipato kutokana na mauzo ya jezi au kuingia mkataba na makampuni makubwa ya kimichezo. Nchini Tanzania, licha ya kuwepo kwa mwamko mkubwa wa mashabiki wa kandanda kuvaa jezi za klabu za nyumbani, lakini bado klabu nyingi zimeshindwa kujipatia fedha kutokana na mauzo ya jezi, achilia mbali kuingia mkataba na makampuni yanayotengeneza jezi hizo. Mazingira kama hayo yamekuwa yakizifanya klabu za hapa nchini kujiendesha katika mazingira magumu, nyingine zikiwa hazina hata uwanja wa uhakika wa kufanya mazoezi, hali ambayo inakuwa haifanani na sifa zao. Hivi karibuni wekundu wa Msimbazi Simba walitangaza kuanza kuuza jezi zao online ama kwenye mtandao, jezi ambazo walizindua na zitaanza kutumika katika msimu mpya wa ligi. Lakini je, wataweza kujikusanyia mapato ya kutosha au ndio watazidiwa kete na wajanja?